Qala almuallif rahimahullahu, amesema muallif, wa'lam anna Allah ta'ala, na ujue hakika Allah mtukufu, daa alkhalqa kullahum, amewaita waja wote, viumbe wote, ila ibadatihi, wa muabudu yeye. Wamanna min ba'di dhalika ala man yasha'u bilislami, na akamneemeshea baada ya wito huo juu ya yule ambaye anayemtaka kwa kuufuata na kuukubali Uislamu, tafadhulan minhu, kwa fadhila yake. Almuallif rahimahullahu yaqulu, muallif Allah amraham anasema, wa'lam, na ujue, ayuhal muslimu ya talibal ilmi, ewe Muislam, ewe mwanafunzi unayetafuta ilmu, watanabbah lihadha al-amri, na uzinduke kwa ajili ya jambo hili. Wa huwa nalo, anna Allaha khalaqa al-khalqa kullahum liibadatihi, amewaumba waja wote, viumbe wote kwa ajili ya kumwabudu yeye. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba majini na watu illa waniabudu. Dhariyat aya ya 56. Hadha min nahiyati al-ikhbari, hili kutokana na upande wa habari. Allah tabaraka wa taala katika aya hii ametoa habari ya malengo ya kuwaumba majini na watu, wala hajaamrisha hapa, anatoa habari ya malengo ya kuwaumba watu na majini wapate kumwabudu. Hadha min nahiyati al-ikhbar, aya hii kutokana na upande wa habari. Asiyejua lengo la kuumbwa anapewa habari ili ajue lengo la kuumbwa kwake yeye na majini ni kumwabudu Allah. Wa min nahiyati al-amri, na kutokana na upande wa maamrisho ya kumwabudu yeye, qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, ya ayuha nnasu, enyi watu. Na watu hapa wanaingia majini na wanadamu kama nusus zilivyothibiti na kuja kubainisha hilo. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni. Hii ni amr. Ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, hii ni amr. Walladhina min qablikum, na ndiye aliyeumba waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, ili mupate kumcha. Mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu nyinyi, lengo la kukuumbeni ili mupate kumcha. Hii ni amri. Alladhi ja'ala lakumul arda firashan, ambaye amekufanyieni nyinyi ardhi kuwa ni tandiko, busati.
Wasamaa binaan, na mbingu iwe ni jengo. Wa anzala minas samai maan, na akateremsha kutoka mawinguni maji, yani mvua. Fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na akatoa kutokana na mvua hiyo matunda mengi ili iwe riziki yenu. Fala taj'alu lillahi andadan, basi msimfanyie Allah washirika. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnajua kwamba Allah ni mmoja, hana mshirika. Al-Baqara aya 21 mpaka 22. Kwa mahallu shahid, u'budu rabbakum alladhi khalaqakum, hii min nahiyati al-amr, katika upande wa maamrisho ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, pia amesema Allah ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Inna zalzalata saa, hakika mtingishiko wa kiyama, shay'un adhim, ni kitu kikubwa. Suratul Hajj aya ya kwanza. Aya hii pia Allah tabaraka wa taala amewaamrisha watu wamche yeye. Waqala, na amesema Allah, ya ayuha nnasu inna wa'da Allahi haqqun, enyi watu, hakika ahadi ya Allah ni ya haq, ni ya kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, basi wala yasikudanganyeni nyinyi maisha ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharuru, na wala sikudanganyeni kwa Allah mdanganyifu ambaye ni sheitan. Aya hizi zote zimetaja nnas. Aya kwanza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, umetajwa watu. Aya nyingine ya ayuha nnas, aya nyingine ya ayuha nnas, na aya nyingine ya ayuha nnas. Aya hizi zote zinaonesha ulazima na maamrisho ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Fahadha khitabun lijamii nnasi, khitabu hii, uongeleshwaji huu unawahusu watu wote, mu'minihim wa kafirihim, waumini wao na makafiri wao, jinnihim wa insihim, majini wao na binadamu wao, bi an yufridu llaha bil ibada, wote hao wampwekeshe Allah kwa ibada. Wala ya'budu ma'ahu siwahu, wala wasimuabudu pamoja na Allah asiyekuwa yeye. Li'annahu la rabba lahum illa Allahu jalla wa'ala, hakika mambo yalivyo hawana mola mwingine illa Allah peke yake. Walghalibu ala nidaati fi surati almakkiya, na mara nyingi katika wito ulioko katika sura zile ambazo zimeteremka Makka, ya ayuhan nas, mara nyingi sura za Makka wito wake ulikuwa ni kama hivi: enyi watu. Walghalibu alaiha fil madaniya, na mara nyingi juu ya wito huo katika sura ambazo zimeteremka Madina, ya ayyuhalladhina amanu. Wa in kana qad yujadu shay'un fi surati al-makkiyya, japo kinapatikana sehemu au inapatikana sehemu inayotokana na sura iliyoteremka Makka, au surati al-madaniya, au upatikana sehemu katika sura za Madina, ghairu dhalika, kinyume na hivi. Lakini al-ibrata bilghalibi, lakini mazingatio mara nyingi sura za Makka zilikuwa munada wake ni ya ayuha nnas, na Madina mara nyingi ya ayyuhalladhina amanu, japo zipo aya tofauti na hivi. Fahadha nidau, basi wito huu yadullu, unajulisha dalalatan sarihatan, dalili iliyokuwa wazi, ala anna alibadata, juu ya kwamba ibada la tasluhu illa lillahi, haisih na haifai illa kwa Allah. Wallahu jalla wa ala, na Allah taala amara biha jamia nnas, amewaamrisha wamwabudu yeye watu wote. Wa khalaqahum min ajliha, na amewaumba kwa ajili ya ibada hiyo. Falaisa li ahadin fiha, hakuna kwa mtu yeyote katika ibada hiyo, ayu istihqaqin, haki yoyote ya kustahili kuabudiwa, lal malaikata, si malaika, wala al-anbiyaa, wala manabii, wala al-awliyaa, wala mawalii, wala salihina, wala watu wema, wala aljinna, wala alinsa, wala jini, wala mwanadamu, wala aya makhluqin, wala si kiumbe yote. Alibadatu haqqun lillahi ala alkhalqi ajma'in, ibada ni haki ya Allah juu ya viumbe na watu wote. Fad'awatu ila ibadati llahi amma, wito wa kumwabudu Allah unaenea kwa watu wote. Walakinna almumtathilina lihadhihi ad-da'wata, lakin wenye kutekeleza wito huu hum khawasul ibadi, hao ni watu maalum, ni waja maalum. Wito umewaita watu wote wamwabudu Allah, lakini wenye kutekeleza wito huu ni watu maalum na ni waja maalum, si kwamba watu wote watatekeleza wito huu. Walkathiru a'radu an ibadati llahi, na wengi wamepuuzia suala la kumwabudu Allah. Walqalilu hum alladhina asghaw ila hadha an-nidai, na wachache ndio ambao wamesikiliza wito huu. Walqalilu hum alladhina asghaw ila hadha an-nidai, na wachache ndio ambao wameusikiliza na wameuelewa wito huu wakatekeleza. Wa hadha al-amra, wa hadha al-amri, na wamesikiliza amri hii ya Allah tabaraka wa taala, wamtathalu amra Allahi, na wakaifanyia kazi amri ya Allah. Fahadahum Allahu jalla wa ala, akawaongoa Allah tabaraka wa taala lidhalika, kwa ajili ya kusikiliza kwao.
na kutekeleza kwao. Wawafaqahum, na akawawafikisha akawawezesha. Bisababi qibalihim, kwa sababu ya kukubali kwao na kuelekea kwao amri ya Allah. Wa isghaihim ila nidai llahi, na kusikiliza kwao wito wa Allah. Fasababu min qibali labdi, basi sababu ni kutokana na upande wa mja. Mwanadamu yeye aziendee sababu. Watawfiqu min qibali llahi, na taufiki inatoka kwa Allah. Mwanadamu yeye aendee sababu ya kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, na taufiki inatoka kwa Allah, ndiye ambaye anamwezesha mwanadamu huyu kutekeleza. Wa tawfiqu llahi mutarattabun ala sababi min alabdi, taufiki ya Allah imepangiliwa juu ya sababu iliyotoka kwa mja. Taufiki ya Allah inakuja baada ya mja kufanya sababu, na Allah subhanahu wa ta'ala anampa taufiki. Kwa hiyo mja afanye sababu na taufiki ya Allah itakuja baada ya sababu. Si kwamba mtu abweteke tu akasubiri taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo halipo hivyo. Fa idha fa'ala al-'abdu sababa, pindi mja anapofanya sababu, fa inna Allaha yuwaffiquhu wa yuyassiruhu, Allah tabaraka wa taala anampa taufiki na anamfanyia wepesi jambo lake. Lakini Allah anachotaka kwanza aazimie jambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo lako azimia, ukiazimia jambo lako tawakkali kwa Allah. Baada tawakkal kwa Allah, Allah anatia taufiki. Lakini isiwe nataraji hivi nataraji hivi, asbabu ziendei, suala haliwi hivyo. Kama qala ta'ala, inna sa'yakum la shatta, hakika mienendo yenu nyinyi iko tofauti tofauti. Amma man a'ta wattaqa, ama yule ambaye ametoa na akamcha Allah, wasaddaqa bilhusna, na akaisadikisha la ilaha illa Allah. Mufassiruna hapa wamesema tofauti tofauti, wengine wamesema alhusna huna la ilaha illa Allah, wengine wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ala kulli hali, wengine wakasema Uislam, kausadikisha Uislam. Fasanuyasiruhu lilyusra, basi tutamfanyia wepesi mambo yake. Asbabi kazifanya, baada ya kufanya zile asbabi akatoa na akamcha Allah tabaraka wa taala, Allah atamfanyia wepesi mambo yake. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule aliyekuwa bakhili hataki kutoa, bali akatosheka tu na kile alichokuwa nacho. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha alhusna, kwa maana hizo hizo mbili tatu tulizosema, akakadhibisha la ilaha illa Allah, wakamkadhibisha mtume au akaukadhibisha Uislamu. Fasanu yassiruhu lilusra, basi tamtilia uzito mambo yake. Kwa hiyo ukifanya asbabi za uzito, Allah anakufanyia uzito, na ukiyaendea mambo ya khairat, Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi. Kwa hiyo toa, baada ya kutoa Allah anakukunjulia mambo yako. Mche Allah, Allah anakukunjulia mambo yako. Fanya ubakhili na umuasi Allah, Allah anakutilia uzito mambo yako. Kwa hiyo ukiona jambo fulani zito, jiulize, nimekosea wapi? Kisha ukishagundua nimekosea hapa, rekebisha. Fasanu yasiruhu lilyusra. Fanya haya sio kwa kujaribu, kwa yakini kabisa Allah subhanahu wa ta'ala haongopi, utaona mafanikio. Falhidayatu laha sababun, hidaya ina sababu.
Kule kuongozwa na Allah kuna sababu. Wadhalalu lahu sababun, na kupotea pia kuna sababu. Min qibali la abdi, yote haya ni kutokana na mja. Mja akitaka kupotea Allah tabaraka wa taala atampoteza, na mja akitaka kuongoka Allah tabaraka wa taala atamuongoa. Kwa hiyo mwenyewe unataka kuongoka na unaziendea njia na sababu za kuongoka. Tayib, fahadha yajibu tanabbuhu lahu, jambo hili mtu anatakiwa azinduke kwalo. Lianna hunaka man yaqulu, kwa sababu wapo watu ambao wanasema in kana qaddara liya alhidayata, ikiwa Allah amenikadiria mimi uongofu, fasaahtadi, basi nitaongoka. Ikiwa Allah ameniandikia kuongoka, basi nitaongoka. Wa in qaddara liya dhalalata fasaadillu, na Allah akinikadiria mimi kupotea, basi nitapotea tu. Wa hadha kalamun batilun, haya ni maneno batil. Wa ihtijajun bilqadar, mtu anachukua hujja kwa qadar kwamba Allah akinikadiria kadha nitakuwa kadha, na Allah akinikadiria kadha basi itakuwa kadha, asbabi haziendei. Haya maneno ni maneno batil, na wewe unajiegemeza kwenye qadar, yani unaiba alafu unasema Allah akinikadiria kukamatwa basi nitakamatwa. Kuegemeza kwenye qadar. Wayansa hadha, na anasahau mtu huyu, anna fi'la sababi, kwamba kufanya sababu min qibalihi, kunatokana na upande wake yeye. Min qibalihi huwa, anasahau kabisa kwamba sababu ipo upande wake. Allah anakadiria, sababu inatoka kwake. Baada ya sababu Allah analeta taufiki. Sasa yeye akaegemeza qadar, basi sababu hafanyi. Haya maneno ni batil na msimamo huu si sawa sawa. Kwa hiyo liendee jambo, kisha useme Allah akinikadiria mimi kufahamu ilmu nitafahamu. Lakini unaenda darasani unaziendea sababu za kufanyeje, za kutafuta hiyo ilmu, si umekaa ndani kwako unasubiria Allah akupe ilmu. Si hivi. Walan yahsula ala alhidayati biduni sababin abadan, wala haipatikani hidaya bila sababu milele. Hidaya haipatikani bila sababu milele na milele. Utabaki tu kusubiri hidaya ya Allah hapo ulipo, na maasi unayafanya, asbabi huzifanyi, milele na milele. Hidaya haipatikani bila sababu. Wa anta idha aradta alawlada, na wewe ukitaka watoto, la budda an tatazawaja, lazima uoe. Sio unataka watoto afu mke una, utawapataje hao watoto? Watoto unawapataje? Ukitaka mtoto sharti uoe, na ukitaka mshahara sharti ufanye kazi, na ukitaka pepo sharti ufanye ibada, na ukitaka ilmu sharti ukasome. Naam. Sasa unaomba mtoto kabla kuomba mke. Omba kwanza mke, ukishampata mke ndio uombe nini? Mtoto. Naam. Sio naomba tu Allah nijalie watoto wapacha wacha Mungu, mke umepata? Tayib. Watafala sababa wa huwa zawaj, ufanye sababu, nayo ni sababu ya kuoa. Kisha fanya ile sababu, kisha umuombe Allah subhanahu wa ta'ala watoto. Na sio kwamba kila aliyeoa atapata mtoto. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, Au yuzawijuhu dhukuranan wa inatha wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Huyu anampa watoto wa kike watupu na huyu wa kiume watupu, na huyu anamchanganyia wa kiume na wa kike, na anamjaalia anayemtaka awe tasa. Kwa hiyo sio kila aliyeoa apate mtoto, ila sababu umefanya. Unachosubiri sasa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma law baqita a'zaba, ama ukibaki ukiwa wewe ni azib, vijana mauzabu. Mauzabu ni wale vijana ambao hawajaoa. Asiyeoa anaitwa kijana azab. Ukibaki ukiwa wewe ni azab bila kuoa, ukaishi bachela bachela tu peke yako peke yako, walam tatazawaj, na ukawa haujaoa, falan yaatika auladun, huwezi kupata watoto, hawatokujia watoto. Watoto hawanunuliwi shekhi, kuna njia ya kuja watoto. Naam. Wakadhalika rizqu, vile vile riziki. Ametoa mfano wa watoto, anakuja kwenye riziki. Vile vile riziki, falau jalasta, lau kama utakuwa umekaa tu, walam tafal shay'an, na wala ufanyi chochote miongoni mwa sababu za kupata riziki, wa'tamadta ala alqadari, na ukategemea qadari tu, falan yaatika shay'un, hakikujii chochote. Asubuhi mpaka jioni kazi yako kuangalia tu, kila anayekuja kukusalimia unajua anataka kupe pesa huyo, hupati pesa. Matokeo yake watu wakija kukusalimia hapo hawajakupa pesa unawalaumu, unakuja kuniangalia afu wewe unajua mimi sina kazi, halafu kadha unipi ha, watakukimbia sasa na hao watu, hata kuja kukusalimia hawaji. Kwa hiyo fanya asbabi, hata kama ukaiona ni ndogo. Asbabi yangu ya kutawakali kwa Allah ni hii: lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau kama nyinyi mtamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, atakupeni riziki kama Allah anavyompa riziki ndege. Ndege anaamka asubuhi, tumbo limebabataa, hakuna chakula. Ya subhanallah, taghdu khimasan, anaondoka asubuhi, anakoenda hajui anaenda shamba la nani, hana ofisi, hana ndege, ana nyumba, ndege ana ofisi, ndege ana shamba. Taghdu khimasan, anaondoka asubuhi akiwa tumbo limebabataa. Wataruhu bitanan, jioni anarudi tumbo limejaa. Alafu haumizi kichwa yeye kwamba kesho itakuwaje, kwa kuwa maisha yake yametawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana watu wa peponi wakishaingia nyoyo zao zitakuwa mithili ya ndege. Vipi? Ndege yeye haumizi kichwa katika jambo la riziki. Na watu wa peponi pia wakishaingia nyoyo zao zitakuwa mithili ya ndege, hawaumizi kichwa kutafakari tutakulaje. Wao wanamtegemea Allah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ufanye asbabi, hata kama kwa sura inaonekana ni ndogo, wewe fanya, alafu Allah subhanahu wa ta'ala ataleta marundo na marundo kwa kupitia sababu hiyo hiyo ndogo, mpaka unastaajabu. Usikae msikitini na tasbihi eti unamsabihi Allah, ya Razzaq, ya Razzaq urzuqni, ya Razzaq urzuqni. Huendi kutafuta kazi. Utachapwa. Watu fulani walikutwa msikitini wamekaa wanaomba riziki, wakakurupushwa, tokeni, ndeni huko mtaani mkatafute riziki. Hivyo mnadhani mbingu inanyesheleza pesa? Mbingu inanyesheleza pesa? Umekaa tu hapa, ya Razzaq, afa atakuletea kama mvua inavyonyesha. Nendeni mkatafuta asbabi huko. Hakadha.
Inakuwaje manabii wote wawe na asbabi za kutafuta riziki, wewe usio na asbabi? Unatawakkali au unatawakal? Maana kuna tawakkal, tatawakkal ala Allah wa tatawakal. Kutawakkal kwa kafu na shadda, huku ni kutegemea, maa al-akhdh bil asbabi, pamoja na kuchukua nini asbabi naziendea. Lakini tawakal, tawakal, umebweteka, jaziendea asbabi. Soma dua zote umalize, soma Qur'ani yote umalize, alafu mwambie Allah, nimesoma hii Qur'ani, nipe riziki. Hupati kwa sababu hujaziendea sababu. Naam. Wa idha qumta, lakini ukisimama kaondoka nyumbani, wa amilta, na ukaenda kufanya kazi, watasababta, na ukatafuta asbabi ya riziki, watalabta rizqa, na ukatafuta riziki, yassara Allahu lak, Allah atakufanyia wepesi. At-tuyuru walbahaimu, ndege na wanyama, la tabqa fi aukariha wa ma'waha. Weka alama maneno hayo. Bal taghdu khimasan, bali ndege na wanyama wanaamka subhi, matumbo yamebabataa, wataruhu bitana, wanarudi hali ya kuwa matumbo yamejaa. Ndege na mnyama hivi, akila anasema hiki cha kesho, hawabakishi wale makombo eh? Bakishi makombo, na kesho kama kawaida. Asubuhi wa matumbo yamebabataa, wakirudi matumbo yamejaa. Kuliko wewe ambao una bajeti kwamba hiki cha kesho, hiki cha kesho kutwa, huja siku nyingine ukaamka na njaa. Lakini ndege na wanyama hawaamki hivyo. Tadhhabu litalabi rizqi, ndege na mnyama anaondoka hapo alipolala kwenda kutafuta riziki. Na wewe pia unatakiwa ufanye nini? Utoke ukatafuta riziki. Fala budda min fi'li sabab, basi ni lazima utafute na ufanye sababu. Wakadhalika alhidayatu, na hivyo hivyo hidaya, la tahsulu biduni sabab, haipatikani bila sababu. Wadhalalu, na upotevu, la yahsulu biduni sababin min alabdi, haupatikani bila sababu aliyoifanya mja. Huwezi kupotea bila sababu. Kuna mambo uliyoyafanya mpaka ukapotea. Wala usimwongopee Allah kwamba kaamua mimi kunipoteza. La, sababu za kupotea umezifanya mwenyewe. Lianna Allah la yadhlimu ahadan, hakika Allah amdhulumu yeyote. Falladhi yuridu alkhaira, basi yule ambaye anataka kheri, yuyassiruhu Allahu lilkhairi, Allah anamfanyia wepesi wa mambo ya kheri. Wayashrahu sadrahu lahu, na anamkunjulia kifua chake katika mambo ya kheri. Kifua chake kinakunjuka, mambo yake yanaendea kwa wepesi kabisa, hakuna uzito katika kuyaendea mambo yake. Walladhi yuridu sharra, na yule ambaye anataka shari, yuyassiruhu Allahu lisharri, Allah anamfanyia wepesi mambo yake ya shari, afanikiwe mambo yake ya shari. Wayuhayiuhu lahu, na anamuandaa kwa ajili ya hiyo shari. Jazaan ala muyulihi wa raghbatihi, hayo ni malipo juu ya kumili kwake na kupenda kwake. Mwenyewe kapenda na kamili, kaliendea lile jambo. Falyatafattani labdu, basi na aelewe, azingatie Alitie akilini mja lihadha al-amr, jambo hili alielewe kwa umakini sana mja jambo hili. Fa innahu daqiqun jiddan, hakika li jambo ni jembamba sana, jambo ambalo liko ndani sana, halijulikani na kila mtu. Watu wanavyojua kwamba Allah anakuongoa tu bila juhudi, afu anakusifia sema, mwenzetu wewe mashallah, Allah kakutakia kheri, nimefanya juhudi mimi. Mtu anakusifia tu mwenzetu mashallah, nyinyi vijana mashallah, mambo mengi mmesomeshwa mnayajua mashallah, juhudi. Tayib. Fala budda min fi'li al-asbab li jami'i al-umuri, basi lazima mtu afanye asbabi kwa mambo yote, kwa ajili ya mambo yote. Wa minha al-iman wal-hidayah, miongoni mwa mambo hayo ambayo kwamba mja anatakiwa achukue sababu ni mambo ya imani na mwongozo. Huwezi kupata imani bila asbabi, huwezi kupata mwongozo na hidaya bila ya asbabi. Wadukhulu ljannati wan nar, na kuingia peponi na moto, huwezi kuingia bila asbabi. Fanya asbabi wewe, kisha subiri taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqawluhu wamanna min ba'di dhalika ala man yasha'u bilislami tafaddulan minhu, ay manna Allahu ala man yasha'u bilislami, amemneemesha Allah yule anayemtaka kwa kumpa Uislamu, tafaddulan minhu subhana, kwa fadhila yake Allah akamjalia huyo awe Muislamu kwa fadhila yake. Lakini atafaddula min Allahi lahu sabab, lakini hiyo fadhila yenyewe pia ina sababu pia. Huwezi kuingia kwenye Uislamu tu, bali yale yanayosemwa na Uislamu ukafuatilia ukazingatia, ndio unaweza ukaona kwamba kumbe huku na huku kuna utofauti. Yaani haiwezekani tu wewe ukasilimu bila sababu. Aisee, ni vigumu, ni vigumu. Hata huyo Umar hakusilimu tu bila sababu. Alitoka nyumbani kwa lengo lingine, alivyofika huko akawakuta watu kadha na kadha, akasikiliza Qur'an, akaizingatia, akatafakari. Baada ya hapo akatoka hapo anatembea mwenyewe anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akapata Uislamu. Kwa hiyo hiyo fadhila yenyewe pia ina nini? Ina sababu. Walhirmana lahu sababun, na kunyimwa fadhila ya Allah nako pia kuna sababu. Min qibali al-abdi, sababu yenyewe inatoka kwa yule mja. Huyu kafadhilishwa na Allah, wewe umenyimwa fadhila na Allah. Aliyepewa amefanya sababu, na alonyimwa huyu kafanya sababu. Fala budda an yulahadha hadha, lazima mtu alifafanue hili na alifahamu vizuri hili. Wala yahtaju linsanu bilqadar, asichukue hujja mtu kwa qadar. Allah kanikadiria bwana, Allah kadha, Allah kadha. Kila kitu kina sababu. Natakiwa alielewe vizuri hili kwa ufafanuzi. Kalladhi qalu, kalladhina qalu, kama wale waliosema, sayaqulu alladhina ashraku law shaa Allahu ma ashrakna wala abauna wala harramna min shay'in. Sayaqulu alladhina ashraku, watasema wale ambao waliofanya shirki, walioshirikisha, law shaa Allahu, lau kama angetaka Allah, ma ashrakna, tusingefanya hii shirki, wala abauna, na wala baba zetu asingefanya shirki, wala haramna min shay'in, na wala tusingeharamisha chochote. Kwa hiyo Allah kataka sisi tufanye shirki hii, tufanye haya maasi, kataka.
Mmeelewa eh? Sasa na mtu asema mimi nakaa na hichi kimada kila siku. Allah angetaka nisikae na kimada, singekaa naye huyu, lakini mimi ananipa riziki, namlisha huyu binti, ananipa nguvu, namridhisha huyu binti, na pesa ya kupanga chumba. Kwa hiyo Allah angetaka nisikae naye huyu, singekaa naye. Wa hadha ihtijaju bilqadar, huku ndo kuchukua hujja kwa qadar. Kama ihtaja Ibilisu, kama alivyochukua hujja Ibilisi. Faqala, akasema, fabima aghwaitani, fabima aghwaitani, kwa sababu ya kunilaani kwako umenipindisha. Yani Ibilisi sikapindishwa kwa sababu ya kunipotosha kwako, nitafanya kadha, nitafanya kadha, nitafanya kadha. Haujaelewa?
Yaani sasa kapindishwa, ndio nilikuwa nashangaa kapindishwa kapinda.
Yesu na anasema umenipindisha, wakati kapinda mwenyewe, kaambiwa msujudie Adam, kafanyeje? Kakataa. Alafu anasema kwa kuwa umenipindisha nitawafanyia waja wako kadha na kadha na kadha. Si umenipindisha? Sasa Ibilisi kapindishwa, kapinda mwenyewe. Na wewe hivyo hivyo unakaa kwa shehe wako aliyopinda, afu unasema kwa kuwa shehe wangu amenipindisha. Kakupindisha, umepinda mwenyewe. Ulifanya sababu ya kumtafuta shehe. Sasa wewe unakusanya tu kwa shekhe wa sunna, unakusanya kwa shehe wa bidaa, unakusanya. Sio hivyo. Ihtaja bilqadari, Ibilisi hapa alichukua hujja kwa qadari. Wanasiya annahu takabbara, kasahau kwamba mwenyewe amefanya nini? Ndio kalaaniwa sababu ya kiburi chake. Kwa hiyo hakulaaniwa bila sababu. Annahu takabbara an amri llahi subhanahu wa ta'ala, akasahau kwamba yeye amefanya kibri kutokana na amri ya Allah ta'ala. Fallahu aghwahu bisababi annahu aba, Allah tabaraka wa ta'ala alimpotosha kwa sababu yeye amekataa, wastakbara, na amefanya kibri, wakana min alkafirin, na akawa miongoni mwa makafiri. Aba an yasjuda, alikataa kusujudu, kama amarahu Allah subhana, kama alivyomamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala hujjata lahu bidhalika, hana hujja yeye, japo anajipa matumaini, hana hujja. Alhujjatu qa'imatun alayhi, bali hujja imesimama juu yake. Si uliambiwa msujudie? Naam, ulisujudu? Si kusujudu. Kwa hiyo umeonewa vipi wewe? Lianna ma hasala alayhi, kwa sababu kile ambacho kilichopatikana juu yake minashaqawati, kutokana na uovu, kana lisababi isyanihi, ilikuwa ni sababu ya kumuasi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.